Kitazama Simba mara nyingi imekuwa na mambo magumu sana hususan kwenye benchi la ufundi. Lakini makocha ambao wamekuwa wakichukua kwa muda hususan JUMA MGUNDA amekuwa na matokeo mazuri, mwendelezo mzuri kuliko makocha hata ambao wanapewa vibarua wageni, makocha wa nje.
Kuliko hata wazungu wanaokuja, wageni wanaokuja.
Ukisikia sasa hivi Simba wanachambua CV kwa ajili ya makocha, unaona kabisa. Alafu ukitazama mwendelezo wa Simba toka ameichukua Mgunda, inashinda mechi ambazo ni ngumu ngumu, mechi za maamuzi, ubingwa Zanzibar, mechi ya leo ambayo inaamua msimamo. Umeona, japokuwa Azam bado yuko juu kialama, lakini kimichezo unaona kuna mchezo mmoja ambao unaweza ukawapa Simba advantage, japo sio guarantee mchezo wa kiporo kushinda, lakini unaona kabisa ni kwa kiasi gani JUMA MGUNDA amekuwa akisaidia Simba. Alitoka Robertinho akaja Mgunda kaenda nayo vizuri. Alitoka nani yule alienda South Africa, Mazulu yule alikuwa anaitwa nani yule kocha wa Madrid alikuwa anaitwa Pablo Martin. Alitoka Pablo akaja Mgunda, timu ikanyoka hivi, boli likatembea, akaipeleka mpaka klabu bingwa makundi, yani sio tu klabu bingwa, hatua ya makundi. Ndo akaja Robertinho akaishia pale pale kwenye hatua ile ile ya robo finali. Pengine nadhani huu ni muda ambao Simba wanatakiwa kufumba macho ili sasa wamwachie Mgunda afanye hii kazi, japo waone ubora wa kocha mzawa wanaweza kafanya kitu gani.
Sasa unajua kinacholeta shida ni kwamba wale wana kocha mgeni, wale wana kocha mgeni, wale wana kocha mgeni na wale wengine wana kocha mgeni.
Wale wenzao sasa.
Sisi tukiwa na kocha mzawa, hawa watatusema sana.
Kwamba sisi tuna mzawa, lakini si matokeo yanapatikana.
Sasa tunashindwa kuelewa kwamba hata mzawa anaweza kuwa na thamani kubwa kuliko hata wale wageni.
Iko hivyo kwa sababu ukitazama, hebu angalia kikosi ambacho kilitoa sare michezo, kwa maana kilikuwa na matokeo mabovu kwenye michezo mitano mfululizo, kuanzia klabu bingwa, FA mpaka ligi kuu, matokeo mabovu. Kikosi kile kile tena kikaja kikapungukiwa na nyota muhimu,
Na bado anashinda.
yeye akaja kukipokea akatoa sare na akaendelea kushinda.
Basi tuwaombe wana Simba wamwachie Mgunda.
Wamwachie timu, anaweza, anaweza for sure.
Anaweza. Kuwafikisha nchi ya ahadi.
Yes, for sure anaweza. JUMA MGUNDA nadhani huu ni muda sasa wa kuachiwa tu ile timu anaiwezea. By the way, alikuwa na timu nyingine nyingine kama Coastal Union ambazo alikuwa anaonyesha kitu, lakini nyakati nyingine kocha hata kama akiwa mkubwa akienda kwenye timu ambayo ni average atakutana na wachezaji ambao pia CV zao ni average, sio top.
Ni average. Sawa sawa.
Lakini anapokuja kwenye hizi team giant ambazo zina wachezaji wakubwa kwa level ya kitaifa, zina wachezaji ambao wana level kubwa, basi anakuwa pia na uwezo mkubwa wa kusaidia. Ukishindwa kwamba ulikuwa na uwezo mzuri Coastal, alafu kaja Simba ukashindwa kuipeleka Simba viwango vya juu, pengine ndo tunaweza tukasema kwamba wewe bado inabidi urudi Coastal. Unadhani kwa nini Simba wanamng'ang'ania toka amekuja Simba? Mkataba wake bado ni wa Simba. Akija kocha mgeni utasikia Mgunda amepelekwa timu gani, amepelekwa vijana, amepelekwa kwa wanawake na vitu kama hivyo, kwa sababu wanaamini pia Mgunda ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa kwenye swala zima la kufundisha. Mimi nadhani ni muda bana wa kumwamini Pep Mnene afanye hii kazi pale Msimbazi.